Ya ajabu sana. Nataka nikazie hii. Kuna tabia wengine mkishafanikiwa hata mambo ya Mungu mnapuuza, mnasubiri muharibikiwe ndio mje tena. Jamani, mahali pa Mungu sio kilabuni pa pombe. Mahali pa Mungu ni mahali pa uzima tele. Mahali pa Mungu ni mahali pa lishe ya rohoni kwa usalama wa maisha yetu. Msifanye utani na Mungu mnapofanikiwa. Unajua, unaweza kuwa unamchezea Mungu kwamba leo nimefanikiwa narudi kanisani, baada ya muda unarudi tena gizani. Mungu anakungojea. Kuna wakati Mungu atanyamaza. Ukija kanisani huoni mlango, wanakuombea huoni mlango, kwa sababu wewe ndio tatizo. Ukishafanikiwa Mungu unamsahau, unamsahau kabisa. Nilimwambia mambo kadhaa jana, nikasema kwamba wakati mwingine hiyo madhabahu ya giza, kwa nini nafanikiwa? Kasema mojawapo kama maneno nilizungumza, ili usifurahie hiyo fursa, pawe mahali pa kutesa, ili hiyo fursa itumike kuua maisha yako ya imani, kwa maana ya wokovu. Kuna wengine fursa walipoipata Mungu amewapa, imekuwa ni uchochoro wa kuharibikiwa. Haribikiwa kabisa, anaharibikiwa na acha imani kabisa. Mwingine fursa akishaipata ni mahali pake pa kudharau wengine walio chini. Nakwambia utashuka. Tumia vizuri hiyo fursa, ufahamu kuna madhabahu inakufuatilia wewe. Wewe unaombewa madhabahuni, ulikuwa ni mtu mnyenyekevu sana. Baada ya kufanikiwa tu unaacha kanisani, ibadani unakuja kwa kubipu. Unafikiri kwa sababu gani? Kuna roho iko ndani ya ile fursa uliyoipata inakufuatilia ili kukuondoa kwenye mahusiano. Na ndio kinachotokea watu. Akishafanikiwa tu, maana yake amepata fursa, hakuna matokeo endelevu, anaanza kuharibikiwa kwenye eneo la kiroho. Atusaidie Yesu.